Leo mechi ya leo kilichotuathiri zaidi ni hesabu ya Fiston Kalala Mayele. Hajafunga, kuna nafasi aliyokosa, lakini tokea Mayele ameingia ni kama mabeki wa Stars majukumu yaliongezeka. Alikuwa anakabwa na watu karibu watatu. Sasa kwenye mpira wa miguu kishamkaba mchezaji mmoja wa timu pinzani wachezaji watatu, lazima kuna nafasi zinakaa zinapwaya. Ndio kilichokuwa kimetokea. Watu wako busy na Mayele, wengine wamekuja wanashambulia. Angalia pia goli la kwanza, angalia pia goli la pili, ni magoli ambayo yani mabeki wetu walikuwa wako sako kwa bako na Fiston Kalala Mayele kuliko kuangalia move ya mpira inaenda wapi. Tukaja tukafungwa, mechi imetamatika, tumefungwa, tunaumia kwa sababu tumefungwa nyumbani kwetu, lakini kuna mechi nyingine ambazo mbili zinatupa bado tumaini kuona kama Stars tutaweza kuqualify kwenda AFCON. Ni mechi mbili ambazo zina alama 6, angalau umekosa basi 6, chukua 4 ujumlishe na za sasa hizi unapata mfufuko kuamini kwamba timu inaweza ikaenda katika hatua inayofuata huko au kwenye mashindano kabisa. Kwa kwangu mimi Stars ni nzuri, sio kwamba tumecheza vibaya. Hata mwalimu sasa hizi wa Stars akirudi kule camp, timu ikiitwa tena kwa nyakati nyingine ataanza kusahisha makosa kwa washambuliaji, namna ya kutumia nafasi, kwa sababu kina Jobu wanazuia vizuri, Zimbwe fantastic kabisa leo amecheza, kuja katikati muda vizuri, Fei vizuri, Samata amecheza vizuri, Clement the same vizuri. Shida ni nini? Shida ni kutumia mipira ya mwisho, kutumia nafasi kuingiza mpira katika nyavu za timu pinzani, ndio umakini ulikuwa umekosekana, lakini kila kitu kilienda vizuri. Lakini ndio mpira wa miguu, kuna nyakati Barcelona unaona anacheza vizuri lakini mechi inaisha wamefungwa. Stars tulicheza vizuri hizo dakika 60 za mwanzo, lakini unfortunately tumefungwa. Wakongo ni wanashangilia vibaya mno, mpaka unajiuliza hawa Wakongo mbona wamejaa kuliko Stars. Wakongo wengine wa kuchovya ndugu yangu. Wakongo tunakutana nao Mwananyamala. Yaani Wakongo wengi wanaokuja leo bwana, wengi ni Watanzania fulani hivi wenye Ukongo kwa mbali. Nadhani hii pia ni inatoa alarm kwa timu ya taifa Tanzania. Tuko nyumbani kwetu, kiingilio ni free, lakini bado timu pinzani wamekuwa na mashabiki wengi kuliko sisi. Watanzania tunatakiwa kujitafakari. Unaweza kusingizia labda leo ni katikati ya wiki. Kuna nyakati Stars inacheza Jumapili saa 7, uwaoni pia hao mashabiki ambao wanasingizia ni siku ya kazi.
Na rais akatoa tiketi 20,000
Rais kajitahidi, katoa tiketi za kutosha, Azam Media ametoa tiketi za kutosha. Kwa nini watu wanashindwa kuja viwanjani? Okay fine, mliokuja kiwanjani wachache basi shangilieni. Mimi nakuhakikishia leo wangetolewa wale wanafunzi waliovaa vijuba, wale wanafunzi wa hizi shule za hapa jirani, pengine tungebaki mashabiki si 10 wa Stars. Watu hawaji viwanjani, timu ikikosa matokeo ndio wanaanza kuinanga kuliko watu wengine.
kuanguka mtandaoni.
Yani tutoke kwenye mitandao tuje kwenye reality. Wakongo hawa sio watu wa mitandao, lakini angalia leo vibe lao uwanjani, dakika ya kwanza mpaka ya mwisho tunawapigia kona sisi, wao wanashangilia. Kwa nadhani hii ni homework kwa mamlaka ya mpira, homework kwetu sisi wa Tanzania, lakini zipo nyakati nyingine tutakuja tutashinda. Stars siku hizi imekuwa ikicheza ugenini una amani kuliko inavyocheza nyumbani. Sitaki kuamini kwamba hicho kitu ni cha kweli, kwa sababu mpira unahusisha uwazi wa kiwanjani kuliko maneno yanayoongelewa mtandaoni. At least tusubiri timu itapokuja kurejea kucheza hizi mechi mbili ya Guinea na Ethiopia, tutaangalia nini tumepata, kama tutaenda inshallah, kama tutabaki ewala. Ila kwangu mimi huzuni yangu ni ya muda mfupi. Huzuni yangu sasa hizi labda imebakia siku 3 tu.
Eh?
Jumamosi bwana.
Ushaama tayari.
Jumamosi narudi kwenye furaha bwana. Yaani.